Sasa ratiba yetu inaonyesha nifuata katika mawaidha na nasaha ni Alhabib Khatmi. Kwa hiyo insha Allah tumpe nafasi hii ili tuweze kufaidika insha Allah, na tuazime masikio insha Allah. Karibu.
Anwaru Ahmad husnuha yatala'la'u, Almustafa bihula alkamali yuhallau, Alshamsu takhjulu wa huwa minha adwa'u, An-nuru minhu muqassamun wa mujazza'un, Qad zana dhaka Allahu nura Ibrahima, sallu alayhi wa sallimu taslima. Wapenzi wa Mtume Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nimesimama kufuata amri, lakini yatosha ya kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Kiangalia upande wa huku ni mashekhe wanazuoni, na nikiangalia upande wa kulia kuna mashekhe, kuna wanazuoni. Lakini tukiwa tunaye hapa sahibul maqam al-allama al-mujahid al-kabir, mzee wangu, baraka yangu, Said Muhdhar Khitami yuko hapa. Insha Allah na mimi nitatabaruku machache yale ambayo kwamba tumepata kutoka kwao. Ndugu yangu ambaye ni mdogo wangu, mtoto wa Said Abdul Qadir, yeye ndiye aliyefungua katika upande wa wazungumzaji, na katika akafanya mukaddima mwanzo, kuna kipengele kinachosema fa in kulta badran fahuwa badrun mukammal wa in kulta shamsan fahiya nuru Muhammadin. Wakati nilivyokaa kumsikiliza, alisoma kipengele kama hiko kinachosema fa in qulta badran fahuwa badrun mukammal wa in qulta shamsan fahiya nuru Muhammadin. Na haya yanao ushahidi kwenye Qur'ani. Tena hapa yameelezwa kwa udogo, lakini ukija kwenye Qur'ani ndio utajua mtume ni zaidi ya mwezi, ni zaidi ya jua. Kwa sababu msomaji Qur'ani hapa tulivyokaa tu hapa, msomaji Qur'ani alivyosoma pale, kama mulimsikia aya ya mwisho aloisoma ndio akafunga, alisema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Nimesikiliza vizuri Qur'ani pale kisomwa. Sasa ukiisoma aya hii ndio utajua kwamba mtume ni zaidi ya jua, ni zaidi ya mwezi. Kwa sababu tukija katika mwezi kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameupa sifa yake, qamaran munira, ndivyo ilivyosifiwa. Na ukija katika jua vile vile Mwenyezi Mungu ameisifu sirajan wahaja. Lakini angalia Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu wakati alipomsifu alimwambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sifa zote mbili akapewa Mtume Muhammad, kwamba mtume ni sirajan na mtume ni muniran, ambao ni sifa zote hizi amepewa Mtume Muhammad. Kwa hivyo yale aliyoyasema fa in qulta badran fahuwa badrun mukammal wa in qulta shamsan fahiya nuru Muhammadin, ukiingia kwenye Qur'ani utaona ni zaidi ya hiyo. Katika mazungumzo yangu, nukta kubwa ambayo nataka kuizungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii aliwatumiliza mitume kuja kutuongoza na kutuelekeza katika njia ya usawa. Alikuja nabii baada ya nabii mpaka kuja kwa mtume wetu Muhammad. Baada ya mtume kuondoka, wakatuachia watu katika ardhi hii ambao ndio mawarithi wa kazi yao. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirham.
Innama warathu ilma, mitumi hawakurithisha dinari, hawakurithisha pesa, walichorithisha wao ni elimu. Kwa hivyo wanazuoni ni mawarithi wa mitumi. Kwa kuwa wamerithishwa elimu, ni lazima hii elimu waliichukua mahali, wametalaki. Wametalaki kutoka kwa nani? Kutoka kwa mtume. Je, mtume ametalaki kwa nani? Ametalaki ilmu yake kutoka kwa Sayyiduna Jibril. Na Sayyiduna Jibril alayhi salam ametalaki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo elimu ndio Al-Habib Said Muhdhar jana tulivyokuwa na yeye katika samai akatuambia kwamba elimu ni sanadi. Elimu ni sanadi. Na haya kayazungumza hata Imam Muslim katika kitabu chake, ameweka mlango haswa babun anna al-isnada min ad-dini. Kusoma ni lazima sanadi. Ilmu ni wiratha, ni musalsali mpaka kwa mtume. Ni lazima unayekwenda kusoma kwake ujue ameichukua elimu kwa nani. Na haya ndiyo mambo ambayo kwamba ukitaka baraka ndiyo hii. Wewe unaona kusoma, uhodari wa kusoma ni Google. Leo kuna watu shekhe mkubwa wanayemfuata, mwanachuoni mkubwa ni Sheikh Google. Mtu akisha kusoma kwenye Google, siku ya pili atakuweka darasa kuwatolea makosa wanazuoni. Elimu shekhe, mpaka upige goti ukasome. Elimu ni sanadi, kwa sababu kuna sanad talaki na kuna sanad suluki. Tunazungumza akhlakia, lazima uwe na adabu katika elimu. Kwa hivyo wanazuoni kwa kuwa ni mawarithi wa mitumi, wanazuoni wamesifiwa kwenye Qur'ani kwa aya nyingi, tena kwa uzito wa hali ya juu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Aya ni nyingi, lau tutasema tuanze aya moja baada moja kuitafsiri hatutozimaliza. Alafu tuje kwa Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fadhlul alimi ala alabidi ka fadhli alqamar ala sairi alkawakib. Mtume asema ukitaka kujua fadhila ya mwanachuoni na yule mcha Mungu mfanya ibada, yani yule mfanya ibada ambaye si mwanachuoni lakini ni mtu wafanya ibada yeye, huwezi kuwalinganisha hawa watu wawili. Mtume asema mfano wa mwanachuoni ubora wake na yule mfanya ibada ni kama mfano wa mwezi na nyota. Akikusudia mwezi ni mwanachuoni na zile nyota ni wale wafanya ibada. Kisha katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba zake, fadhlul alim ala alabidi kafadhli ala adnakum. Maana yake ni nini? Mtume anawaambia ubora wa mwanachuoni na yule mfanya ibada ni kama mfano wangu mimi na nyinyi. Maana yake huwezi kumfananisha mtume na kiumbe yoyote. Basi pia uelewe huwezi kumfananisha mwanachuoni na mtu yoyote. Ikiwa huwezi kumfananisha Mtume Muhammad pamoja, huwezi kumfananisha Mtume Muhammad na kiumbe yoyote, basi ujue huwezi kumfananisha mwanachuoni na mtu yoyote. Sasa kwa nukta hii ambayo hapa nimezunguka kumzungumza huyu mwanachuoni, Qur'ani imemueleza, Mtume Muhammad ametueleza fadhila ya mwanachuoni. Cha ajabu uje kumwena mtu ameweka darasa eti anamkosoa na kumkosea heshima adabu al-Imamu Nawawi. Nimeziona hizo klipu zipo, kwa sababu Imamu Nawawi anaunga mkono kusomwa khitma, msimamo wake kwamba khitma inafaa, lakini kwa kuwa yeye msimamo wake haifai, anaweka darasa kumkosea heshima al-Imamu Nawawi. Luhumul ulamai masmumatun, luhumul ulamai masmumatun.
Nyama za wanazuoni zina sumu. Utakapowakosea heshima wanazuoni utaangamia. Fakun li ahli alilmi aunan fa in adaitahum yawma fakhudh ma atak. Kuwa kwa wanazuoni ni mwenye kueleza heshima yao, ni wenye kueleza sifa zao, utapata baraka zao. Fa in adaitahum yawma, lakini ikiwa utakaa wewe ni kuwakosea heshima, kueleza, kuwakashifu, kuwakosea adabu, fakhudh ma atak, basi chukua kile utakachokukipata, subiri. Haya nikiyazungumza, nasaha yangu, tuweni na adabu mbele ya wanazuoni. Na nafurahi sana, nukta moja hii ya mwisho nataka kuijibu, na namuomba ndugu yangu Saimu, hichi kipande nitakihitaji kwa sababu nina kipande hapa kwenye simu nataka nikiunganishe na haya mazungumzo tutakayoyazungumza. Kuna bwana mmoja amenifurahisha sana, nadhani baada ya kuondoka hapa mtaona hiyo klipu nitairusha. Bwana mmoja amenifurahisha sana, shekhe mmoja wa Kiwahabi amezungumza katika hafla ya mawahabi, kumehudhuria mashekhe wa Kiwahabi. Amezungumza kwa hisia ya hali ya juu akiwa na hasira, asema nimezunguka katika nchi hii na nje ya nchi hii, nimeona ya kwamba vijana wetu wa sunna hawana akhlaq. Najua baadhi yenu mmeiona, ndio naijibu hapa. Awakusudia nani? Asema vijana wetu wa sunna hawana akhlaq, akikusudia wao, manake wao sisi hutuita watu wa bid'a, kwamba sisi si watu wa sunna, wao ndio watu wa sunna. Sasa huyo Sheikh wa Kiwahabi asema katika mzunguko wangu nchi hii na nje ya nchi hii nimekwenda kuona watoto wetu wa sunna hawana akhlaq. Lakini kisha akaendelea katika mazungumzo yake akasema, ukienda sehemu ukiwaona wale watu ambao si wa sunna wanao akhlaq. Kisha akauliza, what is the problem, why? Na nukuu maneno yake, akawa amewageukia wale mashehe akawaambia, what is the problem, shida ni nini? Why, kwa nini wale ambao kwamba sio watu wa sunna wana akhlaq, sisi watu wa sunna hatuna akhlaq? Kisha akajibu yeye mwenyewe, na nukuu, mtaiona ikanda nitairusha. Akazungumza mwenyewe, akatoa jawabu mwenyewe, akasema labda hii imetokana na imamu wetu, hawa viongozi mashehe na hawa wengine wanafuata. Na hii ni kweli. Ikiwa mwalimu hana akhlaq, wategemea mwanafunzi atakuwa na akhlaq? Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nakwambia sisi watu wa sunna ndio wenye akhlaq. Sisi ambao kwamba umesema si watu wa sunna, lakini ukathibitisha kwamba sisi ndio wenye akhlaq, basi sisi wenye akhlaq ndio watu wa sunna. Mtu wa sunna ndiye mtu mwenye akhlaq. Ikiwa huna akhlaq, wewe siye mtu wa sunna. Lazima sisi twende mwendo alokuja nao mtume wetu Muhammad, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Ni lazima kila unalolifanya ulifanye kumwigiza Mtume Muhammad. Na sisi watu wa twarika, wala sisemi kwamba ni fakhri, lakini nasema sisi watu wa twarika tumejengwa na misingi ya adabu na mashekhe zetu. Sisi mbele ya mashekhe zetu utaona, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuzidishie na sifa kama hini. Kwa haya machache nimekuja hapa, isipokuwa jambo moja ambalo kwamba nilikuwa namwambia ndugu yangu al-akh Said Ahmad bin Said Abdul Qadir, ningeweza kumnongoneza tukiondoka hapa, Lakini mimi nimependa nimwambie hapa kwenye hii hadhara mbele za watu, kama namna ulivyotoa ahadi kwamba haitokuwa ni mara yako ya kwanza, nataka nikuelezee uzito wa hadhara hii mbele ya baba yetu wa Said Abdul Qadir. Said Abdul Qadir, jambo hili lilikuwa haliwachi. Mimi nikikumbuka ni mara moja aliwacha kuja hapa, mara moja baada ya kuwa Kenya kulivyokuwa na mafuriko ya maji, mvua ni kali kule sehemu yake Minjila, kukawa kuna mafuriko ya maji, ikabidi maulidi yake ayapeleke mbele, akabadilisha, ikawa haisomeki maulidi. Alivyopeleka hiyo tarehe kubadilisha, ikawa kumbe tarehe hiyo itagongana na hapa, hakujua maskini. Akaja akashtukizia kumbe maulidi yake na ya Moshi ni siku moja. Alichanganyikiwa. Mimi nimetoka katika mji wetu wa Tamu naelekea Minjila siku ya Ijumaa, huwa tunakwenda kabla ya siku moja kwa ajili ya maandalizi na kupokea wageni. Akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko njiani, nishavuka Malindi naja huko. Akanambia geuza gari nenda Moshi, geuza gari nenda Moshi, usije huku kwa hisani yako na kuomba. Ikawa sina budi, ni amri kutoka kwa shekhe, nije huku Moshi kuja kumwakilisha. Kwa hivyo, na hili nalizungumza ili ulitukulie kwa uzito ndugu yangu Ahmad, kwamba jambo kama hili ni jambo litue kwa mikono miwili, ni jambo la mzee wako, na Mwenyezi Mungu atakuwafikia insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Alhatmi, barakallahu fik. Asante Ahmad, umesikia habari hiyo? Na jingine na kuongezea, Said Abdul Qadir pia aliniambia akitaka kuja huku basi mwaka huu alikuwa ampitie Said Muhdhari aje pamoja. Umesikia? Huo uzito mwingine nakwambia. Shekhe kidogo.